ya kupenda watoto wadogo au kutembea na watu au na wanafunzi inaingia ndani yake, au tamaa ya fedha inaanza kuingia ndani yake.
Okay. Okay.
Hakuwa nayo hapo mwanzoni na alikuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo shetani kashamtoa kule kwenye roho kamleta mwilini.
Katika mwili.
Aidha hiyo tamaa inasababishwa na nini?
Mm.
Ameona kuna fedha nyingi sana zinakuja, halafu ameona zile fedha nyingi sana zinakuja zinafanya mambo mengine labda ya injili au vitu vingine
Okay.
Hazimfiki.
asije kwake. Kwa atakachokifanya, si anataka kumtoa rohoni, anamrudisha mwilini.
Mm. Mm.
Una hiki, una hiki, una hiki, una hiki, chukua hizo hela
Mm. Mm.
Mm.
kafanye, chukua hizo hela kafanyie mambo yako, chukua hizo hela kajengee, chukua hizo hela kafanyie. Kwa unakuta cha kwanza ambacho hakukijua Paulo anachokizungumza hiki, nadhani bado tunatembea hapa eh?
Mm.
Yes, tunatembea hapo.
Mm.
Angalia sana wewe ambaye unadhani umesimama
Unajidhani kuwa umesimama usije
Usije ukaanguka.
usije.
ukaanguka.
Kwa unakuta wakati anaingia kwenye huduma amesimama yuko vizuri kweli kweli, ila kuweka lile angalizo ya kwamba kule alipotoka ni Mungu tu ndo ambaye amemsimamisha.
Vizuri sana. Mm.
Kwa kama hata ikija hiyo changamoto kwake,
Mm.
Mm.
amekuja mdada, amekuja mkaka, anataka kumuingiza kwenye majaribu,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
kwenye hiyo changamoto,
Mm.
Mm.
akiweka kile kitu cha kwanza Mungu mbele,
Mm.
Okay.
hatoingia. Mungu alinitoa kule, aliniisha kutoka kule mpaka hapa, huko ninapoelekea inakuwa ni jambo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo changamoto lazima tujue ya kwamba kubwa,
Okay.
toa rohoni tupeleka mwilini,
Kwa hiyo ndo, na ni kweli mimi hapa kuna picha nimeipata.
kubwa kabisa.
Ina maana kupenda fedha kutakuwa tayari umetoka rohoni umeenda mwilini.
Mm.
Uzinzi utakuwa umetoka rohoni umeenda mwilini. Unaona ile ubinafsi utakuwa umetoka rohoni umeenda mwilini.
Nenda mwilini.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen.
Sasa ili haya maeneo haya tunawezaje kupona? Tunawezaje kupona kutoka kwenye kupenda fedha, haya maeneo ya uzinzi? Watumishi wa Mungu leo tunasomeka vibaya.
Sana sana.
Tunasomeka vibaya. Tunaponaje ili eneo? Na hii kujitengenezea mazingira yani ya kutafuta utukufu. Watu leo wanamtumikia Mungu, lakini badala ya Yesu kuinuliwa wameinuka wao, wamejiinua wao. Tunafanyaje ili eneo, mtumishi wa Mungu?
Na tena naomba nianze na vijana.
Okay.
Mm.
Vijana wengi sisi tukipata nafasi ya utumishi kokote kule, haijalishi na anaongoza sifa, yupo kwenye kwaya, yupo uongozi wa vijana, kokote ambapo atapata nafasi,
Mm. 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 Okay. Mm.
Mm.
kijana ana ile hali ya kupenda kitu kipya kila wakati.
Mm.
Okay, okay.
Yaani unaweza leo akaimba nyimbo, akatunga nyimbo leo Jumapili hii, Jumapili kwa mfano leo ni Jumapili, akatunga nyimbo Jumapili hii akaiimba ibadani, Jumapili ijayo atakuja na nyimbo nyingine.
Mm. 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 Okay.
Kwa sasa unakuta huyu mtu wito uliokuwa umeitwa ni wa rohoni, kuwahudumia watu kupitia kuabudu, kupitia kumsifu, lakini
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mm.
ameshahamishwa, amekuja mwilini, kwamba shetani ameshamfunga kwenye akili ya kwamba tunga nyimbo nyingi,
Okay.
Mm.
Oh.
uwe na nyimbo nyingi, uwe kama fulani. Angalia YouTube yake ina nyimbo nyingi, inamueleza na nyimbo nyingi, asijue ya kwamba kama ile
Mm.
Oh.
ya kwanza alioimba Jumapili akasema na Jumapili naimba tena, watu wakaijua, watu wakaiimba, ndio itakapo watu watahudumiwa.
Mm.
Leo umeimba nyimbo hii, watu hawaijua, wamejua ni nyingine mpya.
Okay. Tayari umeleta kitu kingine. Hapo nimekuelewa vizuri.
Hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo sasa
Mm.
Anakimbizana na kutafuta ule wingi.
umaarufu, tunatoka hapa pale, tumetoka rohoni tunaingia
Mm.
Mm. Mm.
mwili, na Mungu amekuita wahudumie watu rohoni, wahudumie watu kupitia kusifu na kuabudu, kupitia nyimbo zako watu wabarikiwe.
Mm. Mm, mm, mm.
Lakini sasa ushatoka huko sasa, haupo tena kwenye watu kubarikiwa, wingi, kuongeza wingi wa nyimbo au upate umaarufu kulingana na huduma unayoifanya.
Yeah, yeah. Upo kwenye namna ya
Kwa hiyo nimeanzia kwa vijana, lakini ukija tena kwa watumishi, na kuna wengine ambao wameshaingia sasa huko, kutoka kwao ni moja kwa moja, hatuna njia nyingine ya kutoka zaidi ya kuomba Mungu akurudishe kwenye mstari.
okay. Yeah. Mm. Mm.
Na kama tunaomba Mungu aturudishe kwenye mstari,
Ndiyo.
Mm.
kuna gharama yake ya kulipa pia. Lazima kuna gharama utalipa, na kwenye gharama hapo ndo tunaingia, lazima ufunge, uweke commitment ya kusoma neno, ujue kabisa kwamba mimi changamoto yangu ni hii, Mungu anasemaje juu ya hii changamoto?
Mm. Mm.
Amesema 1, 2, 3.
Mm.
Kwa hiyo nitafunga, nitaomba Mungu juu ya jambo hili. Na bila usije ukajidanganya mtu yoyote kwamba yeye ni mtumishi na anajiona ya kwamba ameshaingia kwenye tamaa hizi za dunia, atatoka tu kuacha moja kwa moja, kwa sababu kama shetani ameshapandikiza ile chembe chembe ndani yako, kuja kuitoa sio rahisi sana.
Mm. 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 Mm.
kama sio Mungu mwenyewe kuitoa.
Ndio maana huwa anasema kwamba mtu anavyoomba, anavyojiombea, hakikishe kwamba anajiombea vizuri, kwa lazima macho yanatazama, si ndio? Kinywa kitaongea, mikono itafanya kazi ambayo inafanya wakati, kwa hiyo miguu itatembea.
Kinywa kinaongea, itagusa, sikio litasikia,
Kumbe ni lazima uombe, mwambie
Mbona pua hamjaitaja?
Na ndimi zetu. Ya, tunaelekea huko mchungaji. Tunaelekea huko mchungaji.
Sababu pumzi ya Mungu si ndio Roho Mtakatifu mwenyewe.
Ya,
Ehe.
Neno linaumba. Pumzi ya Roho iko ndani yetu, macho yetu nuru ya Kristo. Kwa viungo vyote vinafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, natafuta mstari mmoja hivi kwenye Luka 18:27 kama sikosei. Neno la Mungu anasema lisiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana.
Kwa Mungu linawezekana.
Kwa maana hiyo unaweza kutumia nguvu nyingi katika hali ya mwili, kumbe utakuwa tumie nguvu nyingi katika hali ya kiroho, kwa sababu
Lakini
Nadhani hilo swali Yesu ndiye alijibu baada ya wanafunzi wake kumuuliza kwamba Bwana, tumekutana na hiki na hiki na hiki. Hebu tusome hilo mstari.
Ngoja niangalie kama napata 18:27 kama sikosei.
Ni Luka
Ni 18:27.
ni kweli ipo sehemu.
Maandiko yanasema, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Akasema
Hiyo ilikuwa ni swali ambalo alimuuliza kuhusu tajiri pia na maskini. Akasema ni vyepesi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ila ngamia kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni ngumu.
Okay.
Na ni mfalme au mtu mkubwa au tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni changamoto.
Mwanadamu. Yeah.
Ndio akalijibu kwamba isiyowezekana kwa
Kwa
Kwa wanadamu, kwa
mwanadamu.
mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Mungu anawezekana.
Kwa hata kama una utajiri kiasi gani, kumwamini Mungu inawezekana kuingia ufalme wa Mungu
Haleluya.
kabisa.
Amina.
Nilikuwa na kitu hapa na kitafakari. Mtu anapokutana na changamoto, kuna wakati anaelewa kwamba hapa nilipo siko sawa, au yeye ananyooka tu anaona yuko ni kawaida, ni kitu cha kawaida. Yaani mtu anapokutana na changamoto anagundua kwamba there is something wrong, kuna kitu anakigundua
Yaani katika ile huduma anaifanya
katika huduma
Kama
au
yake.
anakosea, narudi pale pale Wakorintho,
Ndiyo baba.
adhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Mwanadamu ana tabia ya kufanya mazoea ya jambo fulani.
Okay.
Nimefanya mara ya kwanza sijakamatwa, mara ya pili sijakamatwa. Nimefanya uzinzi mara ya kwanza sijaona matokeo yake, mara ya pili sijaona matokeo yake, kwa hiyo itakuwa ni tabia.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo anajua ni kosa, ila kwa sababu ameshajua ya kwamba halina matokeo hasi kwake, anajua ya kwamba kitu ni cha kawaida. Lakini anasahau neno la Mungu linasema ya kwamba dhambi inazaa uovu.
Wow.
Na katika dhambi unaweza kuifanya leo, kesho, kesho kutwa ikatunga mimba. Kama ikatunga mimba, imetunga mimba, imetunga mimba, uovu umeingia. Na uovu kuingia tu moja kwa moja kifo kinaingia hapo.
Okay.
Kwa unaweza ukafanya leo usione kuna shida, kesho sio kwamba wajui, wanajua hili ni kosa, ila kwa sababu halina matokeo hasi.
Okay.
Sasa baadaye ndio tunasema leo, tunasema kuna misemo ya Kiswahili inasema kuna ile kwamba bandu bandu
Ishia gogo.
anamaliza gogo, si ndio? Au chovya chovya.
Maliza buyu la asali.
Ehe. Kwa sasa akichovya mara ya kwanza si aone kama imeisha.
Okay, anaona ipo. Kumbe kila unavyochovya inaopungua. Unavyochovya inapungua.
Kule rohoni kunazidi kuondoka. Kunazidi kuondoka.
Okay.
Kwa mpaka kuja kukurudisha tena hali ya kwanza.
Lakini inakuwa ngumu sana. Lakini mimi narudi tena kwenye andiko, si imeandikwa wapi pale, lakini ni maandiko ambayo yamezoeleka sana kuzungumzwa kwamba mwanamke alikuwa anatoka na damu miaka 12 akaenda kugusa vazi la Yesu akapona. Unajua katika hali ya kiroho, nguvu ya kiroho nayo unaijua.
Ukiwa unaomba unajua kabisa hapa niko rohoni na kuna nguvu iko ndani yangu. Lakini ukiwa unaomba unajua kabisa kuna mahali unaona kabisa umepungukiwa hapa, hamna kitu.
Unasikia kama kuna ukavu fulani.
Ndio maana Yesu alikuwa anauliza nani amenigusa? Wenyewe wanamjibu katika hali ya mwili.
Kumbe yeye
Yeye anauliza swali katika hali ya kiroho. Anasema nimesikia nguvu zangu zimefanya nini?
Zimepungua.
Zimepunguka. Kwa maana sasa unaweza kujikuta kwamba kama mtumishi anavyosema mazoea yapo. Ushazoea kuhubiri, ushazoea kuitwa mtumishi wa Mungu, ushazoea kuitwa mwalimu, ushazoea yani hivyo. Kumbe kuna vitu ambavyo vimefanyika sirini, shetani ameshakuvuta. Sasa katika hali ya kimwili hivi hakuna mtu atakayejua kama ni kweli wewe sasa hivi huna nguvu ya Mungu, yani unatumika kimazoea. Sasa ile mazoea ndio unaweza kujikuta kwamba kuna mahali unaenda kupigwa pasipo mwenyewe kujua, kwa sababu tayari unatumika kimazoea sasa, so kimungu, yani ndani yako nguvu ya kimungu imepungua. Imepungua kwa kipi? Ndio kile sasa una mazoea kuchovya. Unaweza kufikiri kumbe inapungua pasipo mwenyewe kujua, inapungua mwisho wa siku na kutemesha.
Asali kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu. Umeona eh?
Ni kitu kitamu.
Kwa hiyo kila ukienda
Kwa hiyo unagusa kidogo, unaichukua ile hela kidogo, ni tamu, unaitumia tamu. Haujui kama wewe unajimaliza wewe mwenyewe ndani yako.
Kwa kweli.
Kwa hiyo changamoto.
Tufanye nini hapa? Changamoto watumishi wote ni watumishi hapa.
Tujue mtumishi, tunatamani kuona tukiwa kwenye mtembeo ulio mzuri.
Kwa kweli Kitu cha kwanza Mungu atusaidie tujitambue sisi ni akina nani.
Ndio baba. Amina, amina.
Ukishajitambua wewe ni nani na unasimama badala ya nani? Wote tunasimama badala ya Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Sisi ndio vielelezo. Mtu akituangalia anamwona Mungu, anamwona Roho Mtakatifu, anamwona Yesu Kristo. Kwa unaposimama mbele za watu, unapofanya huduma, ukajua kwamba mimi ni fulani na nyuma yangu nimembeba mtu fulani.
Yeah.
Ukishaona kwamba hii changamoto inakuja na inataka kunitoa kwenye mstari. Napenda sana maisha ya Daudi. Daudi alikuwa na maisha ambayo anaanguka.
Okay.
Lakini akianguka amefanya kosa, analipa gharama. Yeye mwenyewe kutafuta kule kurudi kwenye ule upendo wa kwanza wa Mungu aliokuwa anampenda.
Kwamba kwamba
Nirudi kule kule kwa Mungu. Kwa sababu najua nimeshafanya hili jambo. Toka mbali. Mungu hata hawezi kunisikia kwa ombi lolote. Nifanyeje? Alivyomuua mume wa
Nani huyu?
Anaitwa Uria. Uria alivyomuua yule akamchukua mke wake akampa mimba, akajua amefanya kosa na kosa alilolifanya kwa namna yote yuko mbali na uso wa Mungu, kitu ambacho ndani yake akasema kwa hili nililolifanya, lazima nilipe gharama. Haijalishi Mungu atanijibu lazima nilipe
au hata nijibu, mimi najitoa gharama.
Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kutambua sisi na kina, kwa sababu alitambua kwa nafasi ya ufalme niliyokuwa nayo, kuchukua mke wa mtu na huyo mume kumuua, kwa nafasi niliyokuwa nayo, alijitambua yeye kwamba kwa nafasi niliyokuwa nayo
Sijafanya vizuri.
Sasa swali tena, mchungaji pole. Swali tena, sisi leo hiyo neema tunayo ya kutambua, ukaingia kuona natakiwa nilipe gharama kwa hiki nilichofanya, tunayo sisi leo?
Maswali kama yote. Yaani amefanya kosa, yaani mtumishi amefanya kosa na makosa hayo yapo, ndio kama anavyosema mtumishi.
Au watumishi wa Mungu,
Kosa la kwanza na la pili alivyokuwa amezungumza fedha na hadi ya uzinzi, shetani anatumia sana ule mlango. Sasa shetani alishamdanganya akili yake ilikuwa ishahamia kule, kafanya ile kosa, anarudi kutengeneza, au ndio hivyo akasema hichi kitu hakijaonekana, naendelea nacho.
Hakijaonekana.
Shetani anamwambia acha.
Labda nizungumze hivi. Neema ipo.
Amina.
Kristo yupo.
Amina.
Nafasi yake ipo kama tunavyohubiriwa kila wakati kwamba uwepo wa Mungu upo. Ila uso wa Mungu ndio unaweza ukawa mbali na wewe. Kwa uwepo wa Mungu upo. Kwa hiyo ukishajua tu kwamba ya kwamba nimefanya kosa, nimejitambua mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo, hiki nilichokifanya sio sahihi.
Si salama, si kizuri.
Mungu ukimrudia, yeye ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Zaburi imesema hivi, hayo maneno. Kwa namna yoyote atakupokea.
Amina.
Na akikupokea utarudi katika nafasi yako. Lakini sasa usiwe mchezo pia.
Nili afadhali ume
Usiwe mchezo kwamba natoka
na
natoka aliye vuguvugu Mungu atafanya
atamtapika.
Bora uwe maji uwe moto. Kwa vuguvugu Mungu Tunajua neema ipo.
Kutapika.
Ipo kabisa neema. Na unaweza ukarudi katika mstari.
Amina.
Na ukirudi kwenye mstari, unajua sasa ndio maana tunasema kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, lakini pia si mwepesi wa hasira. Huwezi amini hata kama hilo jambo lilitenda miaka 10 iliyopita na likafahamika kwa kila mtu, ila ukarudi kwenye mstari, huwezi amini hata watu wengine wanasahau. Mungu kama amelisahau hilo jambo, amelifuta, hata kwenye akili za watu wanaweza
Alipo, yani watu wakikuona wanakuona mpya mtakatifu fulani.
kabisa kabisa. Kuna watu wengi sana ambao ni watumishi wa Mungu walikuwa ni wezi, majambazi, lakini wakisoma madhabahuni na watu wengine wanawafahamu, akisoma madhabahuni akahubiri, watu wanaamini kwa sababu gani?
I see. Ya kwamba
Kwa sababu anajua kilichopo ndani yake cha kimungu na sio yeye, ni Mungu ambaye anautumia. Kwa hiyo hata ile kufikiria kwamba huyu mtu alikuwa hivi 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 hivi,
Alikuwa mwizi, alikuwa mzinzi, alikuwa nini, aka Bwana
Kwa sababu
kwa sababu
anaondoa hizo fikra mbaya kwenye
ameshatengeneza rohoni, kimeondolewa pia rohoni, kwa hiyo hakiwezi kuwa na nguvu kusema katika hali ya mwili.
na Mungu.
Ndio maana unaweza kukuta mtu amefanya kosa leo akiwa bado ni kijana, lakini hajatengeneza, anatembea nalo na bado moyoni linamsumbua.
Na mhukumu.
Kwa sababu nakumbuka nilifanya huduma na mtu mmoja, ameshakuwa mtu mzima na ana wajukuu sasa, lakini anakumbuka tukio alilofanya akiwa yuko form 4. Akaja akanihadithia, nikamwambia baba, hili hukuling'oa katika hali ya kiroho, ndio maana linakusumbua, itabidi tuingie katika maombi kwa ajili ya kung'oa hicho ambacho kimekuwa ndo mzizi kwake kutembea nao. Na tuliingia kwenye maombi, nikamwambia tutaingia kwenye maombi ndani ya siku 7 kwa ajili ya kuendelea kusema. Asema labda niende kule, nikamwambia haijalishi kwamba kwenda, sisi tunafanya kazi ya kiroho, tufanye kazi ya mwilini. Kwa maana hiyo akaja akaota ndoto ambaye ikamfanya kawe na amani kwamba Mungu anamuonyesha, angalia nilichokifanya. Kwa hivyo vitu vipo kabisa. Ushauri.
Mchungaji.
Tuna ushauri mtazamaji. Kwa hiyo mtumishi ambao ndo anakuwa sasa kiutumishi, ndo ameanza kumtumikia Mungu. Kuna wale wameshamtumikia Mungu muda mrefu, kuna vitu vimemwangusha kama hivi habari ya fedha, tumezungumzia habari ya uzinzi. Kwenye habari ya pombe, watumishi wengi unakuta hawawezi labda kuvutwa katika eneo hilo sana, kwa sababu ni si nisemeje, unajua pombe haina siri. Yaani kwanza itakutambulisha kwa harufu yake, itakutambulisha kwa kulewa.
Kwamba umekunywa.
Kwa hiyo atajizuia kwa nguvu zote ili asiweze kunywa, ili asiweze kulewa, kwa sababu ataonekana amelewa. Ila kuna hivi vingine ambao havionekani katika hali ya mwili vya siri, ni siri ndio unakuta vinafanyika sana. Sasa ushauri
Labda nizungumze hiki mwanangu. Dhambi ya siri ndio dhambi mbaya kuliko ambayo inaonekana.
Ambayo inaonekana. Ndio maana utakuta wanajitahidi kufanya nini? Kuikwepa.
Kwa hiyo huyo mtu ambaye anakunywa lakini anakunywa kisiri ndio
Mbaya.
Kwa hiyo hata hawa wanaokunywa pombe pia, kuna watu ambao wanakunywa pombe, lakini anakunywa nyumbani ya kutosha. Ni kweli anachokifanya si sahihi, kwa sababu kiuhalisia anatakiwa aache pombe kabisa, maana katika ulevi kuna ufisadi.
Kabisa.
Nimezungumza wazi kabisa, kuna ufisadi. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba nimekunywa, sijaenda kupumzika, lakini hujui kwamba kule ndani kile kitu kinazidi kuondoka mdogo kidogo kidogo, kinazidi kuondoka. Wapo ambao wametumika na wapo ambao wanaingia katika huduma.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kuwashauri sana watu vijana, nawaambiaga, hebu kumbuka kitu gani kipo ndani yako, wito uliokuwa nao. Kama hicho ndicho kitakachokuongoza, hata uone dhambi gani hapa
Haleluya.
uingie. Na tunarudi pale kwenye ile wa Korinto wa kwanza ambayo Paulo amezungumza ya kwamba ukishajua ndani yangu kinachoniongoza ni Mungu, na Mungu ndiye aliyopo rohoni, hata ikija tamaa ya fedha, fedha zimejaa nyingi kiasi gani, ndani yako utasikia sauti tu,
Ndio.
Acha.
Acha,
Atakwambia sio nzuri hiyo.
acha, itakuchafua, acha, itakuletea doa, acha, kaa mbali nayo.
Kuna mtu alikuwa kuna ndugu yake alimwambia kwamba nakutumia hela, alafu yeye yuko kwenye basi, yuko safarini, yuko stendi, ameingia kwenye basi, akamwambia, wakaongea, akamwambia nakutumia hela, akamwambia na hicho kiasi. Lakini baada ya kukata simu, sauti akamwambia hela mbaya.
Okay.
Ni kweli kabisa.
Yaani sasa hakuelewa hela mbaya ni nini.
Hela mbaya kwa namna ipi?
Nikamwambia tukifuatilia sana anaweza kawa kwamba yani yeye mwenyewe huku alikoichukua yani huku alipoipata hela haijapata mkini kihalali au kimapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mahali itakuwa na yeye amemkosea Mungu kule. Sasa unaona anavyokupa wewe Mungu anaugua, anaona kabisa unaenda kutumia kitu ambacho sio sahihi.
Hataki.
Fuatilia vizuri. Alivyofuatilia vizuri kweli hakuta kwamba kule ile pesa ilipatikana kwa
Magendo.
Kwa magendo. Yaani uko kwenye ofisi ya bosi wake. Sasa kuna mamlaka ambayo imechukua yeye.
Kujipatia pesa. Sasa hiyo pesa ndio inaenda kumgaia na nani? Na ndio kwa Mungu kule, kwa sababu yule anaonekana ni mtumishi yule alimbona anatakiwa kupokea ile pesa, amesimama kiroho. Sasa Mungu akamuongelesha hela mbaya.
Kabisa.
Na ilikuja kutokea kitu ambacho kwa haikuwa kizuri kweli, yani ukajua kama Mungu anazungumza na sisi sana.
Ukisoma Biblia Agano la Kale kuna sehemu inazungumza kabisa kwamba laana inapaa. Laana inapaa.
Okay.
Na laana kupaa ina maana wewe unaona hela ndio imeingia. Lakini hela imeondoka na laana.
Imeondoka na jambo.
Okay.
Inatembea na laana. Kwa utakapoipokea, nadhani hivi vitu sio vitu vigeni sana.
Yeah.
Tumekutana na watoto wengi, mama nimeokota hela, ghafla anakwambia mikono inawaka moto, inawaka moto hivi. Mtu amesafirisha laana.
Lakini unaweza kujikuta kwamba mtu anaokota pesa labda 10,000, 5,000, 2,000, anaiona iko mbele yake. Ndani yake anasikia acha. Lakini yeye macho ya nyama anakwambia unaachaje hela?
Hela hiyo.
Unaachaje hela?
Kumbe kuichukua kwake ina uharibifu
Kwa kumbe si pesa unapofikiri kuna kitu kikubwa utakayookota ambacho kitakupa gharama ambaye ni utashindwa kuitoa.
Kabisa. Kwa pia kusikia ndani yako hasa sauti ya kimungu ni kitu cha kwanza kabla changamoto haijaja.
Ni kuzuri.
Kwa sababu kuna mambo mawili nimezungumza mara ya kwanza.
Okay.
Kuna changamoto ambayo unaiepuka isikufike, alafu kuna ambayo imeshakufika, inawezekana kwa namna moja ama nyingine ukaanguka.
Unatafuta
Unatokaje?
Ni kwa sababu huwezi kuanguka ukakaa hapo hapo, wewe ndo nimeanguka.
Hapana.
Hapana, lazima utoke.
Lazima upambane kutoka,
Ehe, usije
Na uangalie wapo ulipojikwaa,
usije karudi tena.
yaani umejikwaa wapi? Sio uangalie ulipoangukia, kwamba kwa sababu nishakuwa mzizi nitaendelea kuwa mzizi.
usio uangalie milele, no.
Umeangukia, ulipoangukia ni hapa. Kama angalia ulipojikwaa, ulipokosea ni hapa. Kwa ulipokosea hapa, rudi tengeneza.
Kwa hiyo alafu songa mbele.
Ukatengeneza.
Mimi mchungaji, naomba ni swali langu lina ugumu kidogo.
Naam.
Kabla yani unavyoendelea kutafuta swali lako pale. Kwa hiyo tunarudi hapo sasa, tuangalie hapo ulikojikoa ili usije ukajikoa tena. Kwa maana hiyo atakuwa tujiombee ufahamu wa rohoni tuelewe.
Kabisa.
Usipoelewa hutajua kama nimejikwaa sehemu gani.
Nimejikwaa sehemu gani?
Kwa hiyo nitakuwa tumsikie. Unaweza ukawa unamsikia Mungu lakini usipoelewa pia ni shida. Mimi kuna siku nilikuwa nafua nimeweka simu pembeni ya tanki, yani kwenye ule msingi wa ambaye tanki limebebwa. Ndio. Kwenye tanki la maji, si kuna kile kistendi chake, nimeweka simu pembeni.
Okay, sawa.
Sauti inaniambia toa simu, maji itamwagiwa maji. Nikaanza toa, yani kama vile najirudia. Basi nikachukua, yani ile naichukua ile maji, kumbe tanki lilikuwa linaingiza maji maji.
Imeshajaa.
Nikasema ningekuwa sijasikia sauti ya mna simu ningekufa hapa hapa.
Na sauti ya Mungu hatuisikii tu ndani, tunaisikia kupitia watumishi, kupitia kusoma neno la Mungu. Yaani Mungu ni mwaminifu sana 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 sana. Anaweza pia akasimama mtumishi pale madhabahuni, unamjua kabisa yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna neno ambalo kwa sababu hatumiki yeye.
Yeah.
Mungu ndo anamtumia.
Roho wa Mungu.
Yeah.
Yes. Kwa kama Mungu anamtumia anaweza akampa neno kwa ajili yako na likakufungua.
Amina, amina, amina.
Kwa muda mwingine tunapokwenda kwenye nyumba za ibada, tunaposikia vipindi kama hivi, unaweza ukalisikia neno alafu ukajitafakari kusema, hapa kweli nakosea.
Yeah. Na kama
Kwa kama unakosea ndio hapo kwamba Mungu kashalituma neno kuponye.
Oh, okay, limefika ili likuponye.
Nakuponya.
Likuponye. Kwa kuna namna ambavyo nyingi Mungu anazungumza na kupitia neno, kupitia vipindi vya dini, kupitia maombi, kote kote Mungu anazungumza.
Okay.
Amina. Kwa maana leo tuna kazi ya kuomba ufahamu, macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni, ili tuweze kusikia na kukifanyia kazi.
Kuyaelewa.
Lakini Mungu atusaidie roho ya tamaa isiwepo ndani ya watumishi wa Mungu. Tukiepukana na hilo, kazi ya Mungu itaenda vizuri. Lakini tamaa ikiingia, unaweza kujikuta kazi ya Mungu isiende vizuri, kwa sababu umeingiza tamaa ya kifedha. Fedha inaingia, badala ya kufanya kazi ya Mungu, unaifanya kazi ambayo wewe unaijua. Na fedha haijai kujaa hata siku moja. Yaani utaitafuta miaka yote haijai.
Haijawahi kutosha.
Lakini pia nizungumzie kuhusu tamaa. Unajua tamaa ni tofauti na mahitaji.
Ndio.
Yaani sio kwamba watumishi hawahitaji fedha, wanahitaji kwa ajili ya matumizi yao.
Yes.
Lakini kisha kuwa excess, imezidi, yaani umekuwa na tamaa sasa. Yaani unayo, Mungu anakutunza, Mungu anakulinda, Mungu amekupa ulichokuwa nacho ambacho kinakutosheleza. Wewe unaingiza tamaa nyingine, hapo ndipo unaingia kwenye changamoto. Chochote kile, una mke mmoja lakini unaingia tamaa ya kutafuta. Mungu ameshakupa kujitosheleza, lakini unaingia tamaa ya
Tafuta mwingine.
au mtu wa nje. Kwa maana unaingia kwenye changamoto. Na mtu ambaye ameshaingia kwenye changamoto kurudi ndio kama tulivyozungumza.
Lazima ajiulize wapi alipo teleza, alipojikwaa, alipoanguka.
Anguka.
Arudi.
Na sasa hiyo tamaa imeshazaa dhambi sasa. Imeshazaa nini tuseme? Yaani dhambi imeshazaa. Kuna Kiswahili nilikuwa nataka nikizungumza hivi.
Dhambi imeshatunga mimba. Na ikizaa inazaa uovu.
Sasa hiyo ameshuka na tamaa, ana mke ndani, lakini huyu anamtafuta nje, hamtafuti kwa uwazi, anamtafuta kwa siri. Sasa mwisho wa siku unataka una watoto tena wengine, alafu unashindwa kuwatambulisha katika familia. Na ukijiangalia, mimi ni mtumishi wa Mungu, hivi nitasemaje kwamba na watoto
Kabisa.
Nasemaje
nje?
Kabisa.
nieleweke?
Inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Hamna mtu atakayekuelewa. Kabisa.
Kwa leo hii maombi ya namna hiyo yafanyikeje? Karibu, sababu maombi utabeba wewe mtumishi wa Bwana.
Nilikuwa na swali hapa.
Mchungaji, swali langu sio jepesi.
Ndio.
Nilikuwa nasoma kitabu, mimi napenda sana kusoma vitabu.
Amen.
Nilikuwa namsoma somebody Bill Graham.
Yes.
Anasema yeye ana miaka 60 kwenye huduma yake, lakini hajawahi kukaa kwenye kile kiti cha huduma akiwa na mwanamke ambaye ni tofauti, yeye na mke wake peke yake.
Ndio. Okay.
Najaribu kuangalia kitu, mimi mchungaji nina tabia tu za, yani huwa sijui nina tabia zangu za namna gani, nafuatilia vitu vingi.
Udadisi.
Yes.
Nachunguzeni maandiko pia. Najua amezungumza. Kwa ni tabia nzuri kabisa.
Okay. Nakutana na yani nilivyomsoma Bill Graham nilielewa kitu, lakini nakutana na watumishi ambao ni wa nchi tofauti tofauti na nini, lakini unakuta hili eneo wameanguka. Unakuta alikuwa na mke wake lakini hanaye sasa, alikuwa na mke wake hanaye sasa, alikuwa na mke sasa. Najiuliza hapa, of course umeeleza huko nyuma, lakini najaribu kusema hata huyu Bill Graham hawajifunzi hicho kitu kwake, kwa sababu katika hiyo hali ya una mke leo umemwacha kwa sababu zenu ambazo sisi hatuzijui, ni sura gani au ni picha gani unayotupa sisi kama washirika?
Kiukweli ni changamoto na sio Billy Graham peke yake.
Ndio.
Kwa sababu nimezungumzia Billy Graham, mimi nimesoma vitabu vingi tu vya watumishi wengi ambao walisimama na Mungu na waume zao na wake zao na wakafika mbali sana. Sasa kwa mtu ambaye labda amekuwa kihuduma akamwacha mke wake akaenda kutafuta mke mwingine, nitakupa mfano wa Suleiman.
Ndio.
Kilichomfanya Suleiman kuwa na wake wengi vile, ushakufikiria ni kitu gani?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Mafanikio aliyopata. Ndio ilimfanya awe na wake wa kutosha na masuria wa kutosha.
Okay.
Mafanikio aliyo na ndio lipo anguko lake.
Aliyopata.
Hapo ndipo ambapo anguko likaja kwake. Sababu baada ya hapo tena hatukusikia tena kuhusu Suleiman. Zaidi ya hekima ambazo ameandika humu na vitu ambavyo ameandika humu. Tofauti na kile ambacho alikiomba mara ya kwanza, Mungu ampe hekima kuwahukumu watu wake, na Mungu akampa ile hekima kuwahukumu watu wake. Alipopata hayo mafanikio ya kuwahukumu watu vizuri, kuwa na hekima, wake wakaanza. Kwa hiyo lazima hata sisi watumishi tuwe makini sana pindi ambapo Mungu anatuinua.
Okay. Okay.
Mungu amekupandisha kiuchumi, Mungu amekufikisha umekuwa labda na kanisa kubwa. Jihadhari sana kwa sababu ndipo lilipo anguko lako. Ukishasema kwamba naachana na huyu ambaye Mungu amenitoa naye kule, huko ndo linapokuja.
Swali la mwisho, kitu gani kilikusukuma kwenda kwenye hiyo huduma uliyoko nayo ya uchungaji?
Naam.
Kuitwa mchungaji.
Kitu ambacho kimenisukuma. Nimezungumza mara ya kwanza kitu kinaitwa wito.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kinaitwa wito. Na kiukweli maisha yangu mimi binafsi tangu nikiwa mdogo, nakumbuka huduma nimeanza labda kuwekea watu mikono kuwaombea nikiwa form 1.
Wow.
Nimeanza hapo nikiwa form 1 shule moja hapo Morogoro.
Wow.
Ndio nimeanza hiyo huduma. Lakini kipindi hicho unajua bado tuna ule utoto utoto pia, na kukua pia.
Yeah.
Kutoka hapo nikaenda advance, nikaendelea na huduma, nikaenda chuo, nikaendelea na huduma. Sasa narudia tena, kitu ambacho kinaitwa wito ni sauti ya ndani unajua.
Okay.
Sauti ya ndani. Nilikuwa na option nyingi za kufanya vitu vingi sana ambavyo ningewezekana ningevifanya kwa usahihi kabisa na nikapata mafanikio mengi sana. Lakini ndani kuna semaji, ndani kitu ambacho kinapiga kelele kila wakati, kila muda, kila saa, ukilala, ukiamka, ukitembea, umefanya hiki, upo darasani, hivi hivi, iko kitu bado
Okay. Unacho. Unacho. Okay.
Anatembea.
kinawaka.
Okay.
Kuna kitu ambacho kilinifanya moja kwa moja nitie miguu. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natamani mguu mmoja upo huku,
Mmoja uko huku,
utumishi nipo
duniani upo.
Lakini sasa ile ilifikia hatua sasa ndio imefikia hata Musa kwenye umri mle alikuwa na mambo yake na lakini ulifikia ule umri sasa hapa nataka kuingia moja kwa moja. Musa naye akavua viatu vyake pale Mungu alipomwita mahali hapa ni patakatifu.
Vua viatu vyako,
Haijalishi umeua wangapi huko, haijalishi umefanya nini huko nyuma, umeishi katika nyumba ya anasa.
Mimi ninachotaka piga kazi.
Ingia huko.
Kwa ndani, yani kama ndani kuna hicho kitu kinafukuta, na hicho kitu ndio kama ukienda nacho
Okay, kuna fukuta, kuna Okay.
hautaanguka, ila kama ukikiacha.
Okay.
Amina. Tuishie hapo sasa, mtumishi, utuombee sisi watumishi wa Mungu pamoja na wote ambao wako wanakuangalia duniani kote na wale ambao wanatamani kuingia kumtumikia Mungu wasikate tamaa au adui asiwavute. Kuna wengine ambao wanamtumikia Mungu au wanasema naingia kumtumikia Mungu kwa sababu kule kumtumikia Mungu kuna hela sana. Kuna wengine wanawaza vile kwamba naenda kumtumikia Mungu ili nipate hela.
Kumbe kuna watu wanawaza mshiko eh? Hili ni kweli?
Nakutana na vitu kama hivyo. Ndio maana wanapata majaribu.
Ni kweli.
Unaona, kipindi kilipita nikasema kuna yule mtumishi alipigia simu
Umezungumza pale, umesema anaenda kwenye utumishi ili apate, sio anaenda kwenye utumishi ili ahudumie
apate hela,
Watu
yaani kile kiroho sasa Mungu amenituma kwenda kumfungua yule ama kumvusha yule katika majaribu, kwa sababu neno la Mungu anasema katika Isaya 60 au 61 anasema nimekutuma ili ufanye nini?
waganga kuwafungua watu walio
Kuwafungua. Ehe,
61.
61.
waliofungwa ukawafungue watoke kwenye magereza, walioko kwenye sijui nini
Gereza, waliovunjika moyo, waganga,
warudi. Sasa yeye huyu anapoondoka mtumishi anasema naenda kutumika ili nipate ile laki 1 au 50 nadaiwa kodi ya nyumba.
kwa fedha
Anataka mshiko.
Hasemi naenda kutumika kwa ajili ya yule ambaye Mungu amekusudia leo kumfungua kupitia mimi. Unakuta anajiweka katika hali ya kimwili zaidi katika, sijui kama mmenielewa mpaka hapo.
kabisa.
Tumekuelewa?
Ni kama maisha ya Yesu Kristo, kwa sababu hiyo Isaya 61 ndio kitu ambacho Yesu Kristo alizungumza wakati anaanza huduma yake.
Ndiyo.
Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka
Roho wa Bwana yu juu yangu mimi.
Amenipaka mafuta kwa ajili ya
mafuta, nihubiri habari njema, kuwaponya wagonjwa, maskini, kufunguliwa kwa vyote hivyo.
Masikini kufunguliwa kwao.
Kwa utakuta kama na Yesu Kristo naye angeweka fedha mbele,
Tusingekuwa hapa
hivi
ndo singe.
tulipo.
vyote vinaharibika. Unajua hivi vyote ambavyo vimetamkwa kwenye Isaya 61 vyote vinaharibika kama ukiweka fedha mbele, ukiweka tamaa mbele, vyote vinaharibika.
Okay.
Ukiangalia hata huduma yote ilienda na jinsi ambavyo imeenda mpaka imefanikiwa, mpaka sasa hivi tunamzungumza mtu kwa sababu aliweka kipaumbele kile kitu ambacho alichoitiwa.
Okay.
Basi karibu tuombee, tukatae roho ya tamaa, shetani asipate mlango katika maeneo, kwa sababu sisi watumishi, lakini tunaishi katika hali ya duniani hapa.
Na tusivamiwe katika roho.
Kuna vitu vingi, tuna marafiki, tuna ndugu, yani vitu vingi, kwa sababu shetani haji hivi akiwa anatembea unamuona. Shetani ni roho ambaye unakuta anaweza kumvaa mtu yeyote tu ambaye anakuja kuongelesha pale kwa si ni sahihi, kumbe kishaingia kule kuja kugundua kwamba sio sahihi, alafu unashindwa hapa kutoka mpaka utoke juu urudi katika hali ya ambayo ilikuwa mwanzoni, imeshachelewa.
Yeah.
Karibu utuombee.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina mchungaji.
Amen.
Amen. Basi nitamshukuru Mungu kwa ajili ya kwetu hapa, lakini pia kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu ametuongoza katika kipindi hichi. Ni kuomba kwa ajili yako juu ya utumishi mwema, wito ambao Mungu amekuitia hasa katika utumishi huu ambao unaitwa utumishi wa madhabahuni. Tunapozungumzia watumishi wa madhabahuni ni wale wote ambao wapo kuwaongoza wengine, wote hao ni watumishi wa madhabahuni.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atutie nguvu, Mungu atulinde, Mungu atuongoze, lakini pia atuepushie na haya majaribu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba wa milele, nasema asante kwa ajili ya neema yako kuu na ya ajabu uliotupa watoto wako mahali hapa. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako ambaye ametuvuvia kwa namna ya ajabu mioyoni mwetu, hata tukalisikia neno lako kutoka katika vinywa vyetu, katika kulitumikia kusudi lako takatifu uliotuita mahali hapa. Asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, na kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo umetupa kujadili yale ambayo tumeyajadili mahali hapa. Tazama, tunakuja kama watumishi wako. Zipo changamoto nyingi ambazo yamkini ungetupa muda na muda na muda tusingezimaliza, lakini Bwana, kwa muda mchache ambao umetupa Utukufu wako Yesu Kristo, tumejadili hizi chache, na huyo ambaye amesikia na huyo ambaye anafuatilia kipindi hiki, Bwana wa majeshi, umempa kufuatilia, umempa kujua, umempa kutafakari ndani yake juu ya utumishi aliyokuwa nao ndani ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Bwana, kwa maana zipo changamoto na kuna namna ambapo shetani kupitia hila zake anatamani kuweza kutuangamiza, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, na kuitambua ya kwamba kwa lile jeraha lililopigwa nalo pale juu msalabani kupitia damu ya mwanakondoo, e Bwana, hana uwezo, hana mamlaka, hana nguvu tena kwetu, ila kwa jina lako Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda ambalo limekaa ndani yetu Bwana, tutamshinda huyo muovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Utuwezeshe sisi watumishi, utuwezeshe sisi wana wa pendo lako, utuwezeshe sisi ambao umetusimamisha katika madhabahu Bwana, kutembea katika njia yako Bwana. Dhambi isitajwe katika vinywa vyetu, dhambi isitajwe katika majina yetu, dhambi isitajwe katika makanisa yetu, dhambi isitajwe katika huduma tulizokuwa nazo, wala changamoto zozote ambazo zinasogea katika maisha yetu Bwana. Tupe nguvu, tupe ujasiri, tupe neema yako Bwana kuzishinda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu wako ndani yetu, ili Bwana akatutafakarisha na kutukumbusha kila iitwapo leo, maana Roho wako amekuwa msaidizi kwetu, mfalme wa amani. Kama amekuwa msaidizi kwetu katika maisha yetu, basi akatuwezeshe kutusaidia kujua ya kwamba tunapotembea ni mahali sahihi ama si sahihi, ili Bwana tukatembee katika njia iliyokuwa ambayo umeikusudia maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Umsaidie Bwana anayesikia kipindi hichi na anayetazama kipindi hiki Bwana, kwa Roho Mtakatifu wako mfalme akajitafakari ndani yake, hata kurudi katika njia ambayo umeipasa Bwana kuisimamia katika utukufu wako, na akautumikia utumishi mwema ambao umeweka ndani yake na ule wito wema ambao umemuita ndani ya nafsi yake, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba, amen.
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 Barikiwa sana sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Barikiwe sana mchungaji, tunakushukuru mno.
Nawashukuru sana, asanteni sana.
Leo una kazi sana kubwa chumba cha siri. Mwage mtazamaji afu mkumbushe ku support
Subscribe, kulike, kushare, atuambie anataka nini.
na kusupport huduma ili watu waendelee kupona ndani ya chumba cha siri.
Amen. Kwanza nikupongeze sana ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Chumba cha Siri. Ni moja kati ya njia ambayo ya kueneza Injili, lakini pia ukombozi kwa mwanadamu na vyote ambavyo Mungu amevikusudia kupitia huduma hii. Na nikuombe tu mtazamaji, kwa ajili ya support yako juu ya huduma hii, sio tu kupitia fedha uliyokuwa nayo au kupitia chochote ambacho unacho, bali kupitia kusubscribe, lakini kupitia kulike na kuandika comment yako pale chini, unaonyesha ushirikiano mkubwa kubwa kubwa sana katika huduma hii. Mungu akubariki sana, lakini pia ninakuombea sana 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 pindi ambapo unafuatilia vipindi hivi, Mungu aendelee kuzungumza na wewe, Mungu aendelee kusema na wewe kila itwapo leo, maana neno la Mungu ni jipya kila siku.
Kila siku.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Mchungaji, tunashukuru sana, tumefurahi
Amen. Asante sana.
Barikiwa sana.
sana, umetufungua
Amen.
Amen.
mengi.
Amen.
Amina.
Asante.
Barikiwa wewe ulioko nyuma ya kamera.